Klabu oye!
UTU oye!
Leo nimekuja na mgeni. Mimi na yeye tumejifunza mambo mengi wiki hii.
Mambo Ngedere.
Poa. Nimesikia mnakutana kila wiki kuzungumza kuhusu mlichojifunza na jinsi ya kuonyesha utu.
Kweli tunafanya hivyo. Na wewe unakaribishwa pia.
Kwa nini usianze Ngedere? Tuambie, utu kwako ni nini?
Mama Ndege aliniambia kwamba natakiwa kujithamini na kujiamini kwanza, ndo wengine wataanza kunithamini na kuniamini. Sikumuelewa, lakini sasa nimeanza kuelewa. Nilikuwa nina wasiwasi sana na jinsi ambavyo watu wa sokoni na wanyama wa msituni na hata nyie watoto mnavyonifikiria. Nilitaka kuonekana mjanja na mwenye akili. Nilikuwa najiona bado nahitaji kuwa zaidi. Ikabidi niwe nakula pilau, kuvaa koti zuri, si unajua tena, ili watu wanipende.
Tunakupenda vile ulivyo Ngedere. Unatakiwa ujisikie vizuri kwa vile ulivyo pia. Hii inaitwa kujithamini.
Kujithamini nimeipenda hiyo, na najifunza kujipenda vile nilivyo. Hiyo ni sehemu ya utu kwangu.
Inaonekana kuwa umeanza kujiamini pia. Hii ni kuwa na uhakika kuwa wewe mwenyewe unaweza kufanya vitu na kufanikiwa.
Ndiyo, sasa hivi najiamini. Naamini ninaweza. Nimebadilika kweli. Ungeweza kusema nafungua ukurasa mpya.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!